Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube pekee inayokupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwetu unapata taarifa zilizokuwa na ubora kwa 100% kabisa. Ungana nasi katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama Mangala TV. Usisite kutoa komenti yako, wapi unapatikana, utakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji. Leo niko na mtaalamu wa soka, yeye atakwenda kuzungumza dirisha la usajili likiwa tayari limeshafunguliwa, ikiwa ni siku ya pili tarehe 17 ya mwezi wa sita. Dirisha hilo litahudumu kwa mwezi mmoja mpaka tarehe 15 ya mwezi wa saba. Nini kinaendelea katika dimba la Young African? Wanne wapewa mkono wa kwaheri, kwa maana kwamba Yanga wanahitaji kuboresha kikosi chao.
Kwanza asante ndugu mtangazaji. Tunafahamu Tanzania ligi imekwisha na hivi sasa tunaenda kuanza msimu mpya ambao ni msimu mwingine tena, tunaenda kuanza upya na klabu zinafanya usajili, pia zinatoa wachezaji ambao hawapo kwenye mpango msimu unaokuja na zinaingiza ambao watakuwepo kwenye mpango msimu unaokuja. Tumeona Young Africans dirisha la usajili baada ya kufungua tarehe 15 mwezi huu wa sita kishaanza kazi, panga limeanza kupita na kashatupa taarifa mpaka hivi sasa, kasha wapa mkono wa kwaheri wachezaji wanne wa klabu hiyo. Wa kwanza ni Kibwana Shomari, wa pili akiwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, na wa tatu ni Gift Fred, wa nne ni Skudu Makudubela. Hao ni wachezaji wanne ambao Yanga amewapa mkono wa kwaheri. Unaweza kusema ni thank you kwao kwa sababu hatujaona msimu uliopita kitu chochote wakifanya. Pia hawajapata nafasi sana kwenye uwanja kucheza, hawajapata game za kucheza nyingi, ndio maana wamepewa mkono wa kwaheri.
Wewe mtazamo wako ukoje katika Yanga kutengeneza kikosi chako? Unahisi ni wakati sahihi wa wao kupewa mkono wa kwaheri?
Ni wakati sahihi, ni wakati sahihi kwa sababu tunafahamu Yanga hivi sasa anaenda kujenga timu na Yanga hivi sasa anahitaji kufanya vizuri msimu unaokuja. Tunaona hawa wachezaji ni tayari wamekuja kwenye msimu uliopita na wameona na wamesha waona uwezo ambao wanao, pia wameshajua kwamba hawa msimu unaokuja hawatatufikisha sehemu yoyote, na ndio maana wameamua kuwapa mkono wa kwaheri, wakiamini kuwa msimu unaokuja wataleta wengine ambao watakuwa vizuri zaidi na watafanya vizuri pia, klabu ya Yanga itafika vile inavyotaka kufanya.
Okay, Bakari Nondo Mwamnyeto nafasi yake nani anakuja kuirisi katika wachezaji wa ndani wewe unaowaona?
Bakari Nondo Mwamnyeto kwa wachezaji wa ndani bado sijaona beki aliye mzuri, bado sijaona beki bado ambaye ana experience kubwa, kwa sababu wachezaji wetu kama tunavyofahamu wa ndani asilimia kubwa hawapati game kubwa au game ngumu za kimataifa, bado hawana experience za kimataifa. So unaweza ukamchukua mchezaji kama Lameck Lawi au kama Ibrahim Ame, unaweza ukamchukua huyu mchezaji anakuwa hana experience na game za kimataifa, ni mzuri lakini atakuofa nini? Bado kutakuwa kuna sintofahamu au kutakuwa uwezo wake bado upo down, lakini cha msingi ni kuwaamini. Kama endapo Yanga na ataingia kwenye game zake, kama endapo Yanga ataingia kwenye usajili na kuleta wachezaji wengine, kwa wachezaji wa ndani ambaye ataziba pengo, mimi naona pale ni Lameck Lawi au Ibrahim Ame.
Okay, na nafasi ya Skudu Makudubela ikoje? Nani anakuja kuziba pengo?
Bado hawajaweka wazi viongozi wa Yanga, bado hawajaweka wazi kwa sababu ndo kwanza dirisha limefunguliwa. Acha tuone ni yupi na yupi ambaye atakuja, kwa sababu tumeshapata majina mengi ambayo yanakuja Yanga. Kuna Filipe Kinzumbi, pia kuna Makusu Mundele. So inabidi tusubirie ni yupi ambaye atakuja kuziba pengo la hawa wachezaji ambao wanatoka msimu huu.
Ukiangalia kikosi cha Yanga jinsi kilivyo, unahisi msimu ujao kitakuwa kama kile kilichotoa taji kubwa la NBC Premier League na CRDB Federation Cup?
Nikiangalia kwa sasa jinsi kilivyo ni kikosi kizuri, pia ni kikosi ambacho kinapambana kinapokuwa eneo la kiwanja, kinapokuwa kwenye game. So hapo cha msingi wajipange upya, kwa sababu msimu unaokuja tunafahamu game ligi itakuwa ni ngumu sana. Ligi itakuwa ni ngumu kwa sababu Azam anajipanga, Coastal anajipanga, Simba Sports Club anajipanga na timu nyingine zinajipanga. Na ili uwe bora au ili uchukue kombe la ligi au kombe jingine ambalo lolote ambalo unashindana nalo, inabidi uwe na game plan kwanza, kocha pia na Inabidi uwe na usajili ulio vizuri. Sasa Yanga endapo atafanya usajili mzuri, atafanya skauti zake kwa ufasaha vile inavyohitajika na kuwazidi wenzie, basi atafanya vizuri zaidi kama alivyofanya msimu huu.
Okay, kama Chama atakuja katika kikosi cha Yanga pamoja na Dube Mpumalanga, nini kitaongezeka kikosi hicho katika kuimarisha ubora na kasi ya ushambuliaji?
Tunafahamu uwezo wa Chama, tunafahamu uwezo wa Dube. Endapo watajiunga kwenye kikosi cha Young Africans, tunaiona Yanga ikifika mbali sana hata kimataifa, kwa sababu tayari Clatous Chota Chama ana experience za game za kimataifa nyingi, kashacheza kwenye toka akiwa kwao Zambia, Lusaka kashacheza game nyingi, pia kwenye timu yake ya taifa ya Zambia amecheza, hata kwa Simba Sports Club ameshacheza game nyingi sana za kimataifa. Anapokuja kwenye klabu kama Yanga ambayo ipo inapambania taji la klabu bingwa barani Afrika, ni unakuwa umeongeza kitu kwenye klabu yako, na Chama atakuja kuongeza kitu kwa sababu tayari anazijua njia za kimataifa. Pia hata kwa Prince Dube, hata akiwa Azam kashafanya vizuri game zake za Azam, na endapo hata akiingia kwenye kikosi cha Young Africans atafanya vizuri zaidi. Mimi naamini hawa wachezaji ambao wanakuja kama Chama, Dube na wengineo ambao wataingia kwenye kikosi cha Yanga ni kuwapa tu muda na kuwaamini kama mashabiki, pia kama viongozi wa Yanga wawaachie muda.
Okay, sawa. Nini unahisi wewe kifanyike ili kuongeza chachu katika timu ya Yanga kwa msimu ujao? Yaani maboresho gani haswa yanahitajika?
Maboresho kwa klabu kama Yanga, mimi nadhani changamoto kwao ilikuwa ni striker. Toka ameondoka Fiston Kalala Mayele, hakuna striker ambaye amekuja kutisha, ambaye kaja kuitikisa ligi kuu. Amekuja Hafiz Konkoni lakini hajafanya vizuri. Pia amekuja Guede, bado hatujaona uwezo, bado hatujauona ukubwa wa kitu. So mi Yanga cha kuwasi kwa Prince Dube hatuna shaka naye. Kama Prince Dube amemchukua akisimama kama tisa pale mbele, anaweza akawapa kitu.
Okay, anaweza akawapa kitu. Dondosha komenti yako hapo chini, tuambie Mangala TV unaitazama ukiwa wapi? Asante.